Very little money you are bragging about that you take care of me, you spend on me.
Yako ukienda penye unaenda. Eh? Eh. Mm.
Wewe unajua kuspend?
Wakati juu sababu unalala na watu nje, lala na watu nje.
Unajua kuspend? But you pushed me to the wall.
Eh?
Ungekuwa na take care of me as I deserve, singe kucheat.
Eh.
But acha tu nikwambie ukweli.
Right kuniraisia voice.
Kazi yako tu ni kung'ara na you forget about me, unaniacha kwa nyumba. Kwani mimi ni gunia?
You have the guts kuniraisia voice.
Ati I should take care of the child.
Nasikia venye ananiongelesha.
Kwani mimi ni maid?
You see? Eh?
Ni
Mara naona goals zingine hapa na hizi ndo zinanibambanga sana. Kuna kitu inanibamba kama nione watu tu wako goals goals white white. Ni aje mzito? Si nikuulize swali. Sijui tunajuana from somewhere. Nikuulize kwa swali. Ni aje? Sina ubaya sana. Hata niwaonyeshe, hata ni vizuri tu tunajuana from somewhere.
Actually,
Kuna pale umemodel before? Sure. Unajua jamaa fulani anaitwa Otto from Kisumu ama si wewe? Ama we ni brother yake? He was Mr. former Mr. KU. Do you know the guy? Eh, bana, but ni coincidence. Mambo baby girl.
Poa sana.
Okay, nilikuwa na model before. Nikashuku maybe tushai model na yeye, but niliachana na hizo shughuli. Siku hizi mi niko tu vitu za content content. Sina mambo mengi, niko tu shughuli za kutafuta ma subscribers. Na maybe pia mnaweza mmeniona mtandaoni ama hamjaiona sura kama hii hata before.
I think nishakuona. Though siko sure.
Wapi?
Unajua watu wanafanana.
Sema tu maybe ni mimi. Wapi?
TikTok.
Nikifanya
Unafanyanga nini challenges?
challenges za?
Like contents tu, I guess. Siko sure though. Maybe mnaweza kuwa mnafanana.
Hebu fungua TikTok nione mtu uliona, labda ni mimi.
Maybe ushaimwona. Sahii niko hata na bundles kweli jamani.
Bundles ni mingi, niko nao na wa hotspot. Acha niwaonyeshe tu niki.
Eh, maybe utuonyeshe.
Mnaenda date, mnaenda dinner ama hii mmedress to kill, mnaenda wapi bana? Ama hivi ndio huwa mnavaa tu normally.
tembea tembea.
Unajua pia naweza sema dress to kill, labda ni nature yenu.
It's our nature. Yeah, it's our nature.
Eh, ndio. Na si tafadhali. Haya ndio, angalieni, acha niwaonyeshe. Do not disturb. Mnaweza kaa mtu hivi kwa shed nisiwa nini. Niko nao jamaa but usijali wa record.
Oh, so
Let me show you. Hey, nyinyi hamjuaje sura kama yangu bana? Nyinyi pia mnaniangusha paka. Na nyinyi wa Kenya.
mi nashuku nishai kuona though siko sure. Unajua watu wanafanana.
Nyinyi ndio mni support bana.
Ni kweli, kweli.
Support Mkenya mwenzako bana. Hey.
Mm.
Mkuu, mbona hujafikiria modeling bana? Height. Height ni ya kumodel. Hata baby girl yote ni modeling tu.
Oh yeah.
Unaweza kaa hivi nikuonyesha vizuri, unaweza iangalia na hiyo side. Hata baby girl. Unaweza niambia kama ni hizo sura uliona ama ni simu tu kama huyu.
Yeah.
By the way, now I see inaanza kureflect.
Shika tu mniambie kama mliona pahali.
Nashuku ni the same yenye nishaona.
Ana namjua? Mm. Namjua kweli.
The same.
Mm.
Alikuwa anafanya challenges gani?
I guess nishakuona.
Oh yeah.
Yeah.
Mm.
Ama nishaikutana na wewe na mtu mwingine na sijui.
Eh, hapana. No, no, no.
Okay.
Nishakuona tu kwa mtandao.
Kwa mtandao.
Yeah.
I hope I was doing positive thing. Or I hope whatever I was doing ili watouch pahali.
Yeah.
Mimi nawaomba, hata nimefungua nini data, acha uone.
Mm. Yeah.
Enda wifi hapo. Nataka mnisubscribe tu tafadhali bana, mnijenge tu.
Okay.
Mami wifi iko tu okay.
Umeni hotspot. Okay. Unaweza andika hiyo nini?
Niwapigie hii kitu full full. Ukienda wifi utaona Steve's phone. Sasa fika tu, angalia, acha tu nikujazie kila kitu in short. Comrades. Tafuta tu Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Oh, Comrades Flavor. Comrades.
Hiyo ni jina kubwa bana, nataka mnaikram mnaishika kabisa.
Oh yeah. Naiona hapa.
Subscribe, yes. Unaiona hata hiyo yako nimefinya subscription. Unaiona ni hapo hapo tu.
Eh, nime subscribe hapa.
Actually vile nimewaona, are you dating guys kwanza tu? Ndio nijue kama nauliza personal question ama siulizi.
Ati dating. We are married.
Us we are not dating. We are couples.
Ah, married, married.
Yeah.
Yes.
Mnafanya nakaa mfupi bana, acha nisimame hivi kidogo. Unajua sijaipata watu wananishinda height. Hivi sasa tunatoshana na mzee mami ama hatutoshani height?
Ah, unajaribu jaribu chochote.
Mnatoshana.
Tunajaribu jaribu.
Mm.
Mami, acha niwaulize swali. Okay, unajua today is on a Thursday.
Okay.
And normally in this channel kitu si hufanya sana sana ni vizuri ni waexplainie pia, msiseme mmesubscribe kwa vitu hamjui.
Yeah.
Every Thursday and Friday couples we dish out movie. Movie night on Friday in IMAX. Are you fan of IMAX movie, kuwatch movie tu?
Yeah.
Are you fan?
I'm not. Mm.
Wewe si fan?
I'm not a fan.
Na out si akienda unaweza mwescort.
Yeah. I can. Why not?
What about ama bado kuna kwanga choices ama you go for bowling kidogo to rivers, mnafanya zile mabowling, zile games tu mingi mingi. You go with your couple because this is tunajaribu one kueducate watu about positivity in marriages.
Okay.
Because unajua watu wengi siku hizi unapata umepata mtoto na demu umemruka. Kuna a lot of single mothers mnaonanga.
Ni kweli.
Watu wamedate 2 years wameachana. Tunajaribu kudiscourage sana. Tunataka ile positivity. Juu ukiangalia time ya wazazi wetu watu walikuwa wanakaa, si ni kweli?
Yeah.
Siku hizi kiburi ni mingi, sijui ni kiburi. Mami busi mama hapa mni explain hii kitu tukisonga songa na hii mbele.
Okay.
Mbona unadhani ma relationship mingi hazilast siku hizi? Wewe ukiulizwa.
Ah, Kenye nimeona, on behalf of men, mi naona some of us are not so committed about these relationship things when
We are not serious when it comes to relationship.
it comes to commitment part of it. Someone will just try for the first time, second time, and then ile mazoea anaona atataka kutaka kitu mpya.
Anataka kwa hebu song hivi mami ndio mkubwa aonekane vizuri hapo hapo.
Is getting tired of this flavor and anataka kitu mpya.
Kitu mpya.
Juu now,
Ushajipata kwa hiyo situation kwanza?
yeah, nimejipata.
Ukitakataka vitu mpya kitambo ama hadi sahi?
Yeah, kitambo yenye nafanya nakuwa na decide, so right now I should settle up with my marriage.
When did you settle wewe mwenyewe? Na yeye?
Right now sahii it's our third year.
Third year together.
Yeah,
Mko na mtoto hamna?
tuko na mtoto.
How old?
1 year 6 months.
Najua wababa usahau hizi vitu. Niseme 1 year 6 months kweli ama ni 6 months?
Yeah, 1 year, 6 months.
1 year 6 months.
Mm.
Mbona ulisettle na huyu na zile time ulikuwa unatamani tamani kuonja kitu different, ukafika ukaonja ukaonja huyu ukasema bas, hii ndio avocado nimekuwa nikitaka after kufinya avocado mingi.
Unajua wakati maybe hii life ni stages. Kuna wakati responsibility hukuja indirect na inakuja direct. Ile wakati maybe you still have support from your family and relatives, na ile wakati unajipata now you are the man to face the life yenye you are living now.
Oh. Mami.
Yeah.
Yeah.
Jamaa alionja onja akasema akaadmit kuonja wa mwisho saizi amesettle.
Ah.
Mbona wewe ulikubali kusettle na yeye finally? Why him and not anyone?
Nilikubali kusettle na yeye 'cause nilirealize he's a very responsible man. Mm. Na nilirealize hiyo the moment nilimwambia niko na ball yake. That was before we got married. Na nikaona I was fully into it. Hakuniruka. Nikasema why not?
Kushua ball ni yake ama hiyo time ball ilikuwa yake ama wewe uliangalia tu mtu ako serious ukatuma broadcast kwa wavulana 10 ukasema I'm pregnant, then jamaa tu akajipata kwa shida si zake.
Eh, ni yake, ni yake. No. No, ilikuwa yake. Ball ni yake. Mtoto ni wake.
This is your third year together.
Yeah.
What good thing have you learned about this relationship up to now? Say.
So far, nini patience. Being together, tukikuwa pamoja. Sometimes nikikosa, akikosa, we tolerate each other. We talk, communicate, yeah, and we grow.
Kuna time ushai feel kumwacha?
Hapana.
Sema tu kweli, sema tu. Saa zingine kama ameshai kukuboa unasema tu wenyewe kuna time aliniboo yenye nikikumbuka.
Ah, no, it's too early. It's too early bado.
Yes.
Sijaifikiria hivyo.
Wow.
Ah,
Hujaifikiria kuenda na mtoto wako upate mtu mwingine mkubwa?
no.
Do you stay sometimes utulie tu pale na unasema tu, mbona nilikimbilia hii ndoa?
Ah, saizi siwezi regret because I have the best.
100%.
100%.
Hakuna time una feel Kitu inanibo nini nini.
Ah, Si hata wewe unajionea. Beauty is there, intelligent, and she supports me so much. Ananielewa.
Si yule dem anakupatia pressure?
Ah, ah, hapana. Pressure ya nini? Na hii maisha ya sasa.
Ushampeleka nyumbani?
Huyu, we are planning, we are planning. There are some good things we are planning.
Bado bana, ama umemficha bwana, ama nyumbani ni mbali bana, na mbona hujampeleka? Una plan, unataka mtoto akue na 10 years ndio umpeleke home?
We are doing things venye tunapanga na naona Mungu pia anatusaidia kuzifanya ziende venye tunataka.
Ni utaratibu tu mdogo mdogo.
Yeah.
But wazazi wanajua uko na mtoto?
Yeah, they know, they know.
Wanajua yani uko na watoto wawili, yeye na Kajuni.
Yeah. Anamjua, anamjua.
They are supportive.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Wazazi wako pia wanajua uko na mzee?
Hapana. We were planning to go and see my parents actually.
Oh.
Yeah.
Ndio mna plan introduction. When? Ama in the course of this year ama next year ama baada hamjapanga?
Kwanza ingefaa tuende this month, but due to some reasons tumepostpone.
Au mmepostpone?
Early next month we are supposed to do that.
Ukaenda kwao. Nauliza tu as a man to man talk. Mzazi wao aseme hapana, tutaki huyu kijana. What will you do?
What I understand ni relationships mingi at the beginning hazi acceptiwagwi unless now you are so much financial background uko sawa. That is when they will just say yes even when you are a wrong person. But now because
Umeongea ukweli sana. Ukiwa na pesa wanasema tu yes.
yes, everything is yes.
Ukisota nao wanakuona, kijana atachunga mtoto wetu aje.
There is no future.
Hapo umenena ukweli.
There is no future.
Aha.
There is no future.
So akisema no saizi.
Nitamwachia decision ikuwe yake juu parents wetu wameishi maisha yao.
Hey, unaisema kwa uchungu bana.
Decision inakuwa yake.
Umesema ukipeleka tu hapo aseme no.
Yeah.
Bwanako amekatiliwa, watu kataliwa. Utafanya nini?
Eh,
Hadi wamekwambia kwenu ushago ni wapi?
Siaya.
Eh, Siaya kaba hapa. Sasa wamesema hadisi hawa.
Yeah.
Okwadoa, yani hatutaki huyu mtoto wenu. Ati mrudishe kabisa pale ametoka.
Eh, siwezi kubaliana na hiyo.
Si ni mzazi amekuzaa, sasa utafanya nini?
Eh, sasa si nishakuwa mkubwa, I also have a kid with him. Siwezi acha tu my relationship that nimeinvest on iende hivyo.
Will you fight for it?
Yeah, I will.
Will you stick?
Yes. I fight for the things that I want to keep. So,
But have you given them clue that you are about to bring someone? Wanajua.
yeah, I told my mom, my dad bado. I
Your dad knows, anajua kuko na mtoto your dad?
No, hajui.
Hajui. Si anaweza jam awaruke.
Eh, anaweza jam, but I'm ready for anything and everything.
It's something mmekuwa ready psychologically in all ways.
Yeah. Mm-hmm.
Wow. Okay, mi nawawishia well bana.
Okay.
Wewe uko na wenye ushago ni wapi?
Ushago.
Eh.
Ushago ni Ndhiwa, South Nyanza huko.
Ah, wewe ni Jasuba kama mimi. So si ndio ni Wasuba wanaishi.
Kanyamwa huko.
Ama yenu si Wasuba.
Si Wasuba.
Wanakwanga wa?
Wale, we are just Raba people.
Lakini Ndhiwa iko Mbita constituency ama?
No. It is in Homa Bay County.
Iko Homa Bay County. Ndhiwa pia ni constituency.
Yeah.
Ndhiwa ndio the biggest. Uko South in Homa Bay. For real sijaijua. Nani MP wa kwenu?
MP, si Peter Kaluma.
Eh. Oh, kwa Kaluma ni Ndhiwa. Eh, for real hapo Homa Bay kidogo sisi tulitoka Homa Bay kitambo. So kidogo tumepotea potea, lakini tukirudi. Unaona hapo Mfangano hapo.
Yeah.
Hapo ndio tuko.
Oh, Fangano.
Eh, sasa hapo sasa ni Mbita, si ndio?
That's now Mbita. Oh.
Mfangano na Rusinga. Si ati sijui kwetu ni ile mambo ni mengi, masaa ndo machache.
Ukweli.
Sasa ukitoka tu Ndhiwa unapeleka wakatai, lakini naombea vizuri bana.
Ukweli.
Nikipata time hata mimi nitawasindikiza.
Asante.
Ningekuwa mtu wa Injili ningesema tufunge macho hii kitu ikuwe nzuri, but naamini daddy atakataa. Hata labda mama yako pia alipelekwa hivyo, you never know.
Yeah.
Yani ila hawezi waambie ukweli, si ndio bwana?
Yeah. Ah, ni ukweli.
Eh, alafu hizi vitu mtoto ndiye analeta pesa hii kitu tena. Na yopo bana, udanganyi mtoto wetu pia.
Eh, hapana.
Nyi wote ni watoto wetu, sasa sijui ni support nani. I hope una side guy bana.
Yeah?
Hauna side chick pale.
Ah, it's a waste of time.
Unajua hii channel yetu bana tunachambuanga simu.
It's a waste of time.
Na nikipatana na dada yangu na ndugu yangu hata sijui ni pick side gani. Nani anakaa mkora?
Hmm?
Ati nani anakaa?
Mkora si. Huyu jamaa ameongea from the heart. Bro, uko sure nikiangalia simu yako, huwa napenda kuangalia simu ya watu sana. Niangalie tu kama mko real. Uko sure huna kasaidi?
Ah, hakuna, hakuna.
Uko sure bwana?
Anajua.
Sitaki nikuaibishe mbele ya shemeji bana.
Anajua venye tunaishi. Everything works for us. We are trustful. Tumejiamini kila eh?
Aibu leta simu, mimi hata sisikizangi once. Hebu leta tu simu.
Nataka kuangalia usihate shemeji bana. Wewe ushapatiwa this, umepata this. Hata vizuri ulishapiga 1-0. Sasa ni mchwani endelee. Muongeze mwingine wakikataa. Tena mwingine. Tena mwingine. Ndio ng'ombe zi reduce. Si ndio?
Ndio.
This. Mimi nakuita tu Adis. Sijui kama ama hiyo ni jina yako.
No.
Wewe chukua, nimekubaptize Adis. Chukua tu hiyo. Usichoke pia sana. Ukiona unachoka, jamaa siseme kwa hii kampuni yenu hamna mtu wa kubeba mic, ni bibi yangu ndio mnaona mchoshe sana. Nataka kuangalilia kama hiyo introduction mnafaa muende ama ulie mapema.
Okay.
Tunaenda.
Lazima tuiangalie. Kwanza naona kuna Atieno. Usidanganye ati Atieno ni sister yako. Atieno ni nani?
Atieno is my younger sister. Mwenye alinifunza.
Ai, ai. Wajaluo mnadanganya sana. Hey, sister yake ni Atis.
Mwenye alinifunza.
Yeah, I know her.
You know, she's your friend.
Mm. Not really my friend, but we are close.
Wanaongea.
Just as relatives. Yeah.
Usimharibu. Nilipata bibi ya mtu.
Siwezi.
Usizoeshe pia bibi yako na sister yako sana.
Okay.
Anaweza haribu sister yako.
Mbona unasema hivyo?
Nilipata jamaa fulani akiharibu bana, bibi yake aliharibu sister yake.
Okay.
Alipatia, imagine ex wako upatie sister wa huyu.
Mm.
Na bado mnaendelea kulala pamoja, sio kitu ni mbaya.
Wow.
That's bad.
Very bad.
Hiyo ukipata ni nyaunyo, na waita tu nyaunyo kwa compound, si ndio? Niangalie, niweke tena ka password sasa, niangalie zile umedelete zote zinakaaje.
Hakuna deleted app. Everything is just okay. Si tuko maisha yenye hata mtu akicall muuliza, "Babe, who's that?"
Uliamua kusettle.
Eh, mwambie siko ama niko busy, tutaongea kesho.
Naona ukora, naona ukora iko. Delete.
Angalia.
Kuna metiko. Hadi DP tu ni picha yenu wawili.
Yeah.
Hii. Nitakujia notes. Hey. Kama ni wewe unamchatianga sasa utaki hata apate side chick bwana.
Hapana.
Hey, iko naona. Tuangalie Instagram. Hujafikiria ku model hata?
Ah, vitu vyenye mimi nafanya niko mbali na hizo, but with an influence yake anaweza ni involve with time.
Yeye ana model. Wewe ushai model?
Yeah.
I did once, but the moment I said niliachana nayo.
Mjua hapo akiwa kila mtu anamuona.
Eh, hapo na usikubali by the way.
Akitingisha hivi kila mtu ana
Hey, asi usikubali. Hapo ukikubali utambulia patupu ndugu yangu. Hapo kuna wababa wenye nini, wenye Range Rover bana. Hata wangu aliibwa hapo bana.
Oh, yeah.
Nikachana hii story.
Pole pole.
Wanaona tu huku kwanza kuna ile kategori ingine inaitwa beachwear.
Mm.
Bibi yako anaenda hivyo, kumbe kuna mbaba tu amekuja na Kia Range Rover anasema yule akuje hivi. That was the last time. But unaweza try.
Yeah.
Try, try tu. Watu unapiga ka walk up unawashtua kidogo mtani. Ama wewe pia unaogopa anaweza chukuliwa.
Ah, namwaminia. Lakini Nairobi,
Yaani mzuri. Ukiona mtu akadi ako na Bible kwa nini hivi? Ni mtu serious sana.
Si ndio?
Ya God fearing.
Yeah.
SD ama wapi?
Ah, mimi naenda first mass. Kama nimechelewa sana na naenda hiyo ya tatu.
Catholic. Ya Catholic.
Yeah.
Oh. Eh. Mimi ni Mkatoliki bana. Tunasemanga tumsifu Yesu Kristo milele na milele.
Amen.
Amina.
Kabisa.
Nikabidhi yako basi.
Yangu pia.
Hapo ndipo Mungu aliwauliza Kina Musa. Nilikuwa nataka kuwa father lakini unajua life hizi vitu huwezi laumu mtu.
Ukweli.
Zingine ikikataa imekataa. Kumbe wito wangu ni kuangalia na mama unazidelete kwa nini bana?
Si delete, naeka password.
Ai. Ni sawa, weka tu password. Ai. Basi hapo palipo watu bado ni password tu. Umeisahau. Hiyo tutakurudisha Siaya na viboko kama tukipata wewe ni mkora bwana, si ndio mkubwa?
Sure.
Hey. Ai mami surely delete basi kidogo, delete hata mbili.
Si delete, naeka password.
Hey. Tunachezwa pale.
Tunacheza.
Delete zote. Umedelete ngapi?
Ah, sidhani kama amedelete.
Sija delete anything.
Maybe privacy, unaelewa.
Acha mimi tuangalie. Mimi na kwangu ukiona usidhani nachukua namba ya bibi bana, lazima uangalie ni nini nafanya.
Okay.
Then una launch. Leo puja delete.
Ah, sija delete anything.
Haya nangoja. Tunapima heartbeat na hii. Huja delete anything?
Ah, sija delete anything.
Mkuu nishikie tu hii tafadhali. Hii lazima niangalie na mikono miwili. Msitulie sana, mimi nachambua tu. Kama iko sawa nitakwambia. Na niko sawa. Angalia tu, umedelete anything?
Hapana, sija delete anything.
Mkuu, sina ubaya, mimi napendanga tu kuuliza tu swali tu.
Okay.
Yeah. Tungoja kuja tu dakika moja. Hatuendi mbali. Niko tu na yeye, siwezi kimbia. Siwezi acha mtu wangu wa home hivi nikimbie na simu ni tena tuko na yeye mkuu. Mimi nakuuliza si kwa ubaya. Kuna vitu nasoma kwa bibi yako hapa. Unajua sasa mistake amemake ana delete na tunaona, si unaona tu akidelete.
Yeah, delete.
Hii ni second May. Nataka tu. Unaona jamaa ameandikwa nani? Macharia.
Sorry.
Ati hey, I guess I'm talking to Cynthia Olo. Sarah bought your documents huku kwa ofisi jana. I'm impressed with them. If possible, just come to the office tomorrow. We finalize on some paperwork. Your interviews are in 2 days. Bibi yake akauliza, does that mean I have the job now? Akaambiwa just come tomorrow kwa ofisi and when you are around call me. Ati okay sir. You just call me Macharia. I'm okay with that. Sasa nikuonyeshe tu ati I'm okay with that. Yeah. Iko wapi nilisema just call me Macharia man. Third May ati hello, I'm here at the reception with Sarah. Actually I called with my Airtel line but hukushika. Kindly direct me. Ati Sorry about that. I've been in a conference call. Okay, I'm coming. Or just tell Sarah to direct you to my office. 5th May, at good morning and hope you are okay. Kesho training imeanza 9 a.m. Keep time, girl with big sianda. Ati wait, wewe ni Mjaluo? And I didn't notice your eyes were all over my behind. I hope sio sianda ilifanya unipe kazi. I am married, please. Jamaa akamwambia we hear that every day. And pia mimi ni bwana wa mtu. Just meet me kesho after training. I can even offer you some lift, bora unipe like 30 minutes. I tell you or show you more. Kazi uko nayo and for your info, sio nyashi ilifanya ukapata kazi. It's your papers boo. Ati okay, bora nisidungwe kisu mimi. I want this job sana juu my husband ameshinda akinipromise ataniekea kazi but I'm now impatient. I want money to take care of myself and my kid. Akaambiwa a Luo lady like you deserves more money. In fact you should try Luos. Pesa sio shida. Akasema he's a Luo but broke as fuck.
Shit.
Kazi ni suti na marashi expensive. But pesa walipitana. I'm even thinking nitafute tu mtu ako na pesa nioe. I can't mind hata kuwa bibi wa pili. But then he is a fake Luo. Maybe ni Kamau na ujui. Anyway, good night, Nyarsianda.
Shit.
5th May at hello, thanks for driving me home. Sijai panda TX. And apart from tearing my thong, I enjoyed both rides. I feel like a woman. Now I see I'm dating a Kamau. Huyu wangu sio Jaluo. To welcome, I just couldn't have waited, but I'll replace your thong with more thongs. But in fact, waga sivali. Mimi panty most of the times. I love it freelance. Navali, na wasichana wapendi kuvaa panty siku hizi. Itabidi cameraman uzoom to confirm. Ati I will call you kiasi tu and let no one know who to meet after training. Moso sana anakaa mdomo sana, sitaki shida ya wife wangu. But in fact I'm your second one. Mi sijali even if aseme mimi sitambui. I can't be broke and pia nikuwe na cobwebs. Just spoil me the way you want. Fuck me the way you want. And you are my husband and my boss. A good combination. Uzuri you ain't broke. Heri hata mtoto akujue mapema. Ati call me after the training the safe. 9th May. Ati hello, ni pick sahi kunakaa kunyesha. Alafu si unajua siendi home. Whatever unadai kunipeleka it's upon you my husband. I will lie to him niko kwa Sarah. The rest is upon us babe. Na jamaa akasema nakuja in 5 minutes, kaa hapo kwa pavement. Hey. Yeah. Hey, baby girl, mbona ulidunga delete? Mbona ulidunga delete man? Hebu angalia hizo message yako. Hizo za mapanti hizo.
What's going on in those messages?
Hakuna.
Unaweza zisoma, uko na macho. Unaweza zisoma.
Hakuna.
Hizi ni nini? Macharia ni nani?
Na sherehe ni beshte yangu. Ni beshte yangu.
Oh. So you are fucking.
No. Ni beshte yangu. That's my boss.
Mtu amekurarua hadi pant, amekutoa, amekuona ndani, hiyo ni rafiki.
That's my boss.
Yeah?
Ni rafiki yangu. He's my boss, my workmate colleague.
Ndo amesha kuona pant, amekutoa kila kitu and you are okay with like.
My colleague. Hajanitoa. Wewe umejisikia wapi alinitoa?
Hebu soma hizi messages. Unaweza ona nini hapa? Hebu soma hizi messages. Unaona nini hapa? Unanipima, do you take me for granted? Hizi ni nini? Magi ango. Magi ango. Hii ndo kazi ulikuwa unaenda?
Si hivyo. Si hivyo. Una overthink.
Ah, hii ndo kazi ulikuwa unaenda?
Una overthink babe. You are overthinking.
I'm not overthinking. These are proofs. Umekuwa kuenda kazi, umekuwa kuenda kazi, kuenda kazi. Hiyo ndo kazi umekuwa kuenda?
Si nilikwambia huwa naenda kazi.
Ini ndrigi chuo koni kikoni, left, left, right and left, unalala na watu. Unalala na watu hapa alafu unakuja hapo unaniambia umetoka job. Is this the job mlikuwa mnatafuta na Sara hapa? Eh?
Mi huenda job na Sarah.
Eh.
You can even ask her.
Eh.
Tuna work pamoja.
Na imefikaje hiyo extent?
That's my boss.
Wewe unaniacha hapa na mtoi nika daycare, nikifanya kila kitu nikijua na kusave your time ufanye vitu zako venye ulikuwa unasema unataka, na sasa hii unafanya nini?
Una overreact.
What are these?
What are these? Hizo ni nini? Let me ask you. Unaona huyu venye amekwambia nimekuwa kupanga nini this month. I'm planning niende nichukue venye nione kama wazazi wako wananiona, tujuane venye tutapanga marriage yetu officially. Sasa ona anakuja hapa ananiambia vitu zingine za ujinga. You see hizi ujinga zenye nafanya? Is this how we agreed about we kwenda training ama kwa zina story yote na job?
Mi huenda job, babe.
Huh? And all the sacrifice I'm making to see you through with whatever you are doing, hizi ndo vitu nafanya. Ini ndigiji every now and again and you are calling me broke. Sasa ndo nimekuwa Kamau. Huh? Sasa ndo nimekuwa Kamau. Sasa ndo sina pesa. Wakati umekuwa chini hauna kitu yoyote, umeona nimefanya vitu zote hapo, ukiwa tu umekaa hapo. Uko na pesa yote? Uko na pesa yote?
Si ndio maana I'm working, I'm going to have money.
Eh. Eh. So you are working with Macharia under your legs.
Yeah, that's why Macharia is my boss.
Your boss with your legs, under your legs. Hizo ndo vitu nafanya.
You are trying to insult me. Macharia is my boss.
And in fact this reminds me of a day ulikuwa umeshushwa pale na TX ya black. Wewe nani alikuwa amekushusha hapo chini umetoka penye ulitoka?
See, I told you that was my relative.
Relative yako mgani ako na TX?
Kwani you know all of them? Kwani wewe unajua relatives wangu wote?
For this period nani hata mimi mwenyewe amewahi niambia hata nimeona hata picha moja umepiga hata na TX. Unaletwa hapo unashushwa hapo na TX. Alikuwa nani?
That was my relative.
Oh.
Yeah.
So sahii kila mtu ni relative. Huh?
Wewe hujui relatives wangu wote.
Okay.
Una overreact for nothing.
Hmm?
Hata kuna kitu umeona. Why are you overreacting?
And I knew I've seen this. This woman, I've really tried so hard. Nimweke hii situation unaona. Hata ndo tufike hapa, there are some good plans we are planning. Na unaziharibu zote. And you are planning hata kuchukua mtoi wangu umtoe. Don't even dare, usifikirie hata. Usifikirie hata. Usifikirie hata.
Mtoto wa nani? Mtoto wangu.
Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Mtoto wetu basi, mtoto wetu.
Ni mtoto wangu. Eh? Ibukri bukri wacho ni an sana onge pesa, an broke. Can you look at yourself? Nani amekuweka hivi?
Kwani ni pesa? Ni pesa?
An gi pesa. We in gi pesa mane mi iwuoye? In gi pesa mane?
And that's why I'm working ili nipate hizo pesa.
Ha? Hmm? Unaona venye sasa ananijibu. Idwokri koda nade? What have you done for yourself kama si mimi?
Sasa wewe unaniongeleshaje mbele ya mtu surely?
Yeah? Yeah?
Hizo nini unaniambia? Hizo mapanti unaambia nani mbele ya watu surely?
Wakati and can you shake your head like this? Are you out of your mind? I'm talking kenye nimejionea alafu unaniambia nini? Hujaona hizo messages vizuri hapo? These are proofs, ndo maana ulikuwa unazidelete before. And right now umelala nao mjamaa. Eh? You've been sleeping with that guy.
Sijalala na mtu.
The other day unanicall niende nichukue mtoi daycare. Mi nikijua ati kuna nyesha nyesha umelala kwa Sara. Eh? Hiyo ndo Sara, hiyo huko ndo Sara ulikuwa unaniambia?
Si nilikwambia nililala kwa Sara.
Ha? Eh. And sahii imekuwaje? It's about thongs you are planning venye unataka kwa bibi wa pili. Imekuwaje? Ogik nade ni idwa bedo chi ng'ato mar ariyo. Hmm? Sani mineno ka onge pesa. Hmm?
But si ni ukweli.
Hmm.
Hata wewe unajua we are really really trying. We are really trying to get our needs. Si unajua hivyo. Sasa maybe hiyo ilikuwa tu way ya kutusaidia.
What needs, what needs, what needs? Umenisupport na nini tangu uanze kuwa na mtoi hadi mtoi afike place yenye saizi?
It's not a matter of support. Wewe mwenyewe uliniambia nini?
Eh.
Uliniambia nini?
Nini?
Uliniambia ati mtoto akianza kutembea utanifungulia biashara.
Are you not patient? Don't you see the progress I'm making to settle everything back?
Nimekuwa patient.
Eh? Huh?
Imagine tangu nijifungue nimekuwa tu kwa nyumba.
Huh? Man then.
Nimekuwa nikilea mtoto. Now that the baby is grown. Akaniambia atanifungulia biashara. Ni biashara gani umenifungulia? Each and every time I tell you of the biashara, you tell me next time, next time. Hadi lini?
Next time, how much I push myself hard to see you through with all these things. Hata hizo pesa zenye una spend huko ukiendaenda kila mara ukienda up, you are running up and down. Hizo pesa za transport nani anakulipia? I know how you spend from everything. Eh? Sahii ndo unaniita Kamau. Eh? Huyo mtu anakufanyia nini mimi sijakufanyia? Eh? What are you not seeing in our house? Ama investment yenye na plan kupanga. What have you seen? Kukaa chini ndo unaniambia. Huyu mtoi kama si wewe unataka nani akuwe na yeye? Should I be spending that much time nikiwa na mtoi and you are there?
And that is why I suggested tupeleke mtoto daycare.
Huh? Huh?
To consider both of us.
Don't even think about it. Don't even think about it. That man is too much on me. And kama hivi ndo vitu zenye umekuwa kufanya, you have to think twice about it. Juu mi sioni ume.
Mi hakuna kitu yenye nimekuwa nikifanya.
Sioni. Eh?
Hakuna kitu yenye nimekuwa nikifanya.
Sioni.
I'm just trying to get myself together, to put myself together.
Hmm?
Look at me.
Bila
Hebu niangalie. Niangalie vile nakaa. I need to be maintained.
Na nani amekumaintain hivi hadi wakati amekupata kama si mimi?
Unauliza nani ameni maintain?
Eh, sikia, mtoto wangu hatu usijaribu. About my kid utajua mimi ni mjaka. Ing'e jondhiwa maber.
Mtoto wetu, nyathiwa.
Ing'e jondhiwa maber.
What do you mean?
Kik item kata ni ginene.
What do you mean by saying mtoto wako?
Iteme, iteme ni ginene.
What do you mean ukisema ni mtoto wako? Mtoto wetu. And I also have the right to take the child. So nikiamua I can take my kid and go.
Hmm?
Unasikia?
Jaribu.
What will you do?
Jaribu. Just try it.
Empty threats.
Just try it. Just try it. You'll know I'm a Luo.
I'll come for my kid.
You'll know, you'll know.
I'll come for my kid. Hata Macharia amepromise anaenda kunitengenezea nyumba, I'll stay with my kid. Wewe unanitesa, unanitesa.
And you'll know it. At the end of utajua, utaijua, utajua, you'll know it.
Unanitesa. Hey.
Eh, we jaribu tu.
Iketa e chandruok ma.
About nyathina ibo ng'eyo, kik item kata.
Pile pile iketa nachamo mana gimoro achiel pile pile.
Ibukri.
Law ne.
Hmm?
Even hata vitu zangu zinaisha. Vitu za mguu zinaisha kila siku kila siku nakwambia unipei pesa, unaniambia utanipea. Pesa gani unasema about the daycare?
Are you unaruka?
How much do you pay kwa daycare?
And how many days are those?
How much do you pay?
And what have you done about it?
Jibu.
If kama ni mtoi ni mtoto wetu.
No, how much do you pay kwa daycare?
I pay 250.
150. Analipa 150.
Eh? Nani amekwambia?
150.
Wewe ndo unampelekanga ama mimi ndo nampeleka? Unajua charges yenye nachajiwa.
Hata kama ni 250.
You live in the house na kupea transport yako ukienda penye unaenda.
That's a very little money you are bragging about that you take care of me, you spend on me.
Eh? Eh. Mm?
Wewe unajua kuspend?
Wakati juu sababu unalala na watu nje, ndo unalala na watu nje, unalala na watu nje.
Unajua kuspend? Nalala na kina nani? But you pushed me to the wall.
Eh?
Ungekuwa na take care of me as I deserve, singe kucheat.
Eh. Mm.
But acha tu nikwambie ukweli. Acha tu nikwambie ukweli. Ungekuwa na take care of me vile inafaa, singe kucheat.
And you have the right kuniraisia voice.
Kazi yako tu ni kung'ara na you forget about me, unaniacha kwa nyumba. Kwani mimi ni gunia ati I should take care of the child?
You have the guts kuniraisia voice. Nasikia venye unaniongelesha.
Kwani mimi ni maid?
You see? Eh?
Nikae kwa nyumba nikilinda mtoto?
Hebu nyamaza usikie.
Ulinipata aje?
You cannot be telling me unaenda kazi wakati wewe kazi yako ni kutoka hapo unaenda. Uliniambia Macharia training, training, training. Sasa hii training imekuwa about thongs and venye mnapanga. Huh? Mimi nini sijapanga yenye si, haijakuwa venye unataka.
Umepanga vitu mingi, umepanga vitu mingi.
Huh? Hii dakika kidogo umekaa chini. Can't you be patient with me? Nijifanyie vitu zenye nafanya.
No, I've been patient enough.
Huh? Ahmad, I just want to let you know that kama ni story ya nini,
I've been, imagine, nimekuwa patient for almost 2 years. Nimekaa tu kwa nyumba kwa mlango. Anasema atanifungulia biashara, atanifungulia biashara. Kuna biashara umenifungulia?
if you care,
Kazi tu ni kuniacha tu hapo kwa nyumba. Ndio hiyo nimeng'ang'ana, nimepata kazi. You should at least appreciate naleta pesa.
I cannot appreciate wakati wewe kila mtu hizo mapesa zenye unafanyiwa unakula huko peke yako.
Kila mtu ni ngani, kila mtu en ngagini. What are you saying?
You with Macharia and your Sarah whatever. Nyinyi mnajua venye mnafanya. Every day you come here, nilikuwa kwa Sarah, sijui nini nini Sarah, Sarah everything. Right now ni Macharia. Huh? Umeachwa hapo, umeshushwa na magari, sijui nini, relatives every. Unadhani nitasikia hizo zote? Unadhani nitasikia hiyo yote?
Hauna option, hauna option because you are not able to take care.
My option is kukujia mtoyo wangu. Jaribu kuje ukujie mtoto ndo utajua.
I'm coming for my kid. Mtoto ni wetu, si wako.
Utajua wewe. Utajua.
I'm coming for my kid.
Just try it.
I'm coming for my kid. Get ready. Na utafute pesa. Kazi ni kung'ara tu, kung'ara tu and you have nothing to offer.
It's okay.
Atika tu hapo biashara biashara. Nimekaa na wewe miaka ngapi hujanifungulia biashara, unaniambia takataka hapa.
It's okay. It's okay. Bonga tu venye unabonga. You will know the end of it.
Kwenda. I have nothing to lose.
Just try to come. Utajua mimi ni
Ah ah. Nanipigia kelele.
Ah, mami to wang'i tek jameni.
Ah ah.
Mm.
Ngani ochaya. Ananiweka kwa nyumba kila siku, ananiambia tu nitakupea pesa ya biashara, nitakupatia. I've been patient enough.
Na kama pesa iko Nairobi ina pesa, si unaona government pesa iko.
Ah. Si ndio maana nilijaribu hata kutafuta mtu atupe pesa tu finance. Yeye anaona ni kama kucheat.
Si next wewe unataka kuwa bibi ya pili bwana.
Eh, heri nikuwe bibi ya pili penye napewa pesa vizuri. Ala. Mi sikukuja hapa kuteseka.
Sema Nairobi raha.
Ananiambia pa story ya kuni finance spending. Ana spend nini kwangu?
Mm. Hata kama lakini mvae thong Nairobi, msiache sana kutovaa thong siku hizi. Hawa wasichana wa siku hizi bana, hizi mathong mapantia wavai, wanasema wanaipiga tu abara maji, katie tu hiyo kitu. Hey, sisemi kitu.